Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni mimi tena mnyenyekevu Pastor Jackson Zakayo Nchimbigili ambaye napatikana Tungi, Kigamboni, Dar es Salaam, Tanzania. Ninawaletea ujumbe wa leo tena. Naomba usikilize kwa makini siku ya leo. Pale ulipo, uko nyumbani kwako, uko sebuleni, uko kwenye gari au uko hospitalini, popote pale, ninaomba unisikilize kwa makini sana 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 sana. Ni ujumbe ambao unakufaa wewe, unanifaa na mimi. Ninapofundisha na kuhubiri, sikuhubiri wewe tu, na mimi pia nijihubiria. Ninapokuwa ninafundisha, ninapokuwa nahubiri, yale nayohubiri na mimi natamani niendelee nayo yale yale. So kama wengine wanakwambia nakuhubiria haya, nakufundisha haya, lakini usiniangalie mimi. Huwa nawaruhusu watu waniangalie. Yale nayofundisha na mimi niaendane hayo hayo. Jina la Bwana libarikiwe, kwa sababu unataka kwenda mbinguni na mimi nataka kwenda mbinguni. Kwa hiyo yale nayofundisha ni yaishi na mimi yale yale. Ujumbe wa leo nimeupa kichwa kinasema kwamba kuwa mwaminifu. Ni somo ambalo linawasumbua watu wa aina mbalimbali. Asilimia kubwa watu wamekosa uaminifu. Watumishi wamekosa uaminifu, watumishi wa serikalini wamekosa uaminifu, wafanyabiashara wamekosa uaminifu, wafanyakazi binafsi wamekosa uaminifu kwa mabosi wao, hata serikali wamekosa uaminifu. Kwa hiyo ni somo ambalo linafaa kila mmoja. Na mimi kiu yangu natamani ulimwengu wote, ninapofundisha ujumbe wowote ule au somo lolote lile, natamani kila mmoja afuatilie na asikilize. Nitarudia tena, sijaja kwenye mtandao kuwaongopea. Nimekuja kwenye mitandao ili niseme kweli wakati wowote ule. Na ni mtumishi ambaye ni tofauti nilivyoitwa na mwingine. Kila mmoja anasimama kulingana alivyoitwa. Mimi ninasimama jinsi nilivyoitwa. Sitahubiri kama mtu fulani, wala sitahubiri kama mtu fulani. Nitahubiri kulingana jinsi Mungu alivyonijalia. Kwa hiyo ninakusihi mtu wa Mungu popote pale ulipo, kwa unyenyekevu mkubwa, kwa upendo mkubwa, ninaomba tufatane siku ya leo na unisikilize kwa makini sana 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 sana. Ni somo muhimu sana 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 sana. Somo la uaminifu. Watu wengi hawana uaminifu. Wamekosa uaminifu kwenye fedha, wamekosa uaminifu kwenye ndoa. Nakuta mwanamume anakosa uaminifu kwa mke wake, nakuta mwanamke anakosa uaminifu kwa mume wake. Kwa hiyo ni somo muhimu sana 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 sana. Tutaangalia Mithali sura 28 na mstari wa 20. Nitaenda kusoma kwa msaada wa Mungu. Baada ya kusoma andiko hili, nitaenda kumsihi Roho Mtakatifu ashuke anihudumie muda huu, ahudumie wewe, ahudumie na mimi, au anitumie mimi nikiwa ni chombo tu. Ninarudia tena, mimi sio mwalimu, bali Roho Mtakatifu ndiyo mwalimu. Mithali sura 28 na mstari wa 20 anasema hivi: mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele, lakini afanyaye haraka kuwa tajiri hakosi, ataadhibiwa. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, jina lenye uweza, lenye ukuu, lenye mamlaka, nimekuja mbele zako tena muda huu na wasaa kama huu. Ninaomba ukanitumie kama chombo siku ya leo ninapoenda kufundisha somo la uaminifu. Baba, msaidie mtu yoyote atakayesikiliza ujumbe wa leo ambao unahusu uaminifu, ukamjalie roho ya uaminifu ndani mwake, ukamjalie Bwana mabwana, Mjalie msikilizaji wangu, nijalie hata mimi. Baba, bila uaminifu siwezi kupendeza wewe. Bila uaminifu wewe msikilizaji wangu hauwezi kupendeza wewe. Tusaidie tukawe waaminifu kila tupo leo. Nimeomba nikiamini unaenda kunitumia kama chombo, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Watumishi wa Mungu, ninaomba mnitegee masikio tena. Nimezungumza kuhusu uaminifu au nitaenda kufundisha kuhusu uaminifu. Watu wengi wamekosa uaminifu. Watumishi wa Mungu wamekosa uaminifu. Ninakusihi mtu wa Mungu ambaye unasikia siku ya leo, labda ni askofu au ni mtume, ni nabii au ni mwalimu au ni mchungaji au ni mwinjilisti au ni mheshimiwa au ni mfanyabiashara au ni mfanyakazi serikalini au binafsi, ninaomba unisikilize kwa makini sana. Unapokuwa umekosa uaminifu, Mungu hawezi kukupenda. Mungu hawezi kukuthamini kwa sababu umekosa uaminifu. Na Mungu anapenda kuona mtu ni mwaminifu. Ndio maana Mithali anasema kwamba 20:38, mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele. Kwa hiyo tambua siku ya leo, unapokuwa ni mwaminifu unakuwa na baraka tele. Unakuwa na baraka zitokazo kwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Unakuwa na baraka tele tele. Lakini anasema kwamba lakini afanyie haraka kuwa tajiri hakosi ataadhibiwa. Sasa unaweza ukajiuliza, afanyie haraka ni mtu wa aina gani? Afanyie haraka kuwa tajiri yuko tayari kuiba ili apate utajiri kwa sababu amekosa uaminifu. Na Biblia inasema kwamba mwizi au wizi ni dhambi. Kwa hiyo unapokuwa ni mwizi ni dhambi, umekosa uaminifu. Ninakusihi mtu wa Mungu, wewe unayenisikiliza popote pale ulipo duniani, uwe ni mwaminifu. Unafanya kazi gani? Unafanya biashara gani? Uwe mwaminifu. Labda umeajiriwa, uwe mwaminifu kwa bosi wako. Labda ni mtumishi wa Mungu, uwe mwaminifu kwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Aliyeumba mbingu na nchi. Ninakusihi mtu wa Mungu, ninatamani umuone Mungu aliyeumba mbingu na nchi, na uwezi ukamuona Mungu kama hauna uaminifu. Kwa hiyo uwe na uaminifu kila itwapo leo. Ndio maana nimeanza na andiko la Mithali 28 mstari 20, anasema mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele, lakini afanyie haraka kuwa tajiri hakosi ataadhibiwa. Wadada wamekuwa tayari ili wapate utajiri haraka, wako tayari kuolewa na mtu ambaye ni tajiri, ambaye hata kuokoka hajaokoka, hata kuingia kanisani haingii. Yuko tayari kuolewa naye ili apate utajiri, kwa sababu amemuona labda huyo bwana ana fedha, ni tajiri, akajirahisisha ili aolewe. Sasa anapoolewa sasa na huyo, ategemee yote, kwa sababu huyo mtu hajaokoka na hamjui Mungu. Kwa hiyo anaweza akatembea na wanawake wengine, anaweza akawa na watu mbalimbali, anaweza akafanya uvuzi mbalimbali, kwa sababu huyo mtu hajaokoka, hajamjua Mungu anaumba mbingu na nchi, sio mwaminifu. Kwa hiyo ninakusihi binti ambaye unasikia siku ya leo, uwe mwaminifu kwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Unapokuwa mwaminifu kwa Mungu anaumba mbingu na nchi, Mungu atakusaidia, atakupigania, atakutetea. Nitarudia tena na kurudia tena. Ashukuriwe Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Mungu aliniokoa nikiwa kijana. Ndio maana napenda sana vijana waendelee kumtumikia Mungu katika ujana wao wote. Waendelee kumtegemea yeye kila tupo leo. Na unapoenda kumtegemea Mungu kila tupo leo katika ujana wako wote, Mungu hatakuacha kamwe. Unapoonyesha uaminifu kwa Mungu anayeumba mbingu na nchi, atakusaidia.
Atakupigania, atakutetea. Nina mzigo na vijana, nina mzigo na vijana mbalimbali, vijana wa kike na wa kiume. Ninatamani wawe waaminifu wakati wote ule. Kuna msemo unasema kwamba vijana ni taifa la kesho. Kwa hiyo kijana, unapokuwa mwaminifu, unakompendeza Mungu anayeumba mbingu na nchi, Mungu mwenyewe atafurahi, atakufurahia kwa sababu wewe ni mwaminifu. Ninawasihi watu wa Mungu mnanisikiza popote pale ulipo, uwe mwaminifu kwa Mungu anayeumba mbingu na nchi. Kama ni mtumishi wa Mungu, uwe ni mwaminifu, uwe ni mwaminifu hata kwa fedha. Watu wamekosa uaminifu kwenye fedha, wamekosa uaminifu. Watu wanagombana kwa sababu ya fedha, wanagombana makanisani, wanagombana sehemu mbalimbali kwa sababu wanagombania fedha. Wamekosa uaminifu, na shetani anafanya kazi kweli kweli, anaitumia hii roho ya kutokuwa uaminifu. Ukikosa uaminifu, mtu wa Mungu, kwenda mbinguni inakuwa ni shughuli. Ndio maana mlilia Mungu kila tupo leo, aendelee kunijalia kuwa mwaminifu kila tupo leo, aendelee kuwa niwe mwaminifu kila itwapo leo, ili nisimkosee Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Nitoe mfano, mimi nimeoa, nina mke wangu. Sasa napokuwa nimeoa, wakati ule niliapa chotenganisha ni kifo, na niliapa nitampenda mke wangu kuliko wanawake wote. Kwa hiyo lazima niwe mwaminifu kwa Mungu, niwe mwaminifu kwa mke wangu kila itwapo leo, kwa sababu natamani kwenda mbinguni. Kama mwanaume unasikia siku ya leo, sio mwaminifu kwa mke wako, sio mwaminifu kwa mume wako, maana yake umechagua kwenda jehanamu. Umechagua kwenda jehanamu. Umekosa uaminifu kwa mke wako, umekosa uaminifu kwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Unaweza ukawa uko mbali ukasema kwamba mke wangu hanioni, lakini Mungu anakuona. Ninakusihi mtu wa Mungu unanisikia siku ya leo, uwe mwaminifu kila itwapo leo. Utakapokuwa mwaminifu kila itwapo leo, Mungu atashusha baraka zitokazo juu mbinguni. Tunaona watumishi wana mbalimbali ambao wamefaulu walikuwa waaminifu. Kama Danieli alikuwa ni mwaminifu mbele za Bwana. Hata yule mfalme Dario alipoweka amri ili kila mmoja asujudie ile sanamu, lakini Danieli alikataa kwa sababu alikuwa ni mwaminifu. Ninakusihi mtu wa Mungu unayesikia siku ya leo, uwe mwaminifu kila tupo leo. Unapokuwa na Mungu aliye mbingu na nchi, hautaogopa lolote lile. Ndio maana Danieli hakuogopa lolote lile kwa sababu alikuwa ni mwaminifu mbele za Bwana. Hata na mfalme Dario alipoweka ile sanamu, Danieli akasema kwamba siko tayari kusujudia sanamu kwa sababu ninamjua Mungu ninayemwabudu, kwa sababu alikuwa ni mwaminifu kwa Mungu aliye mbingu na nchi. Ninakusihi mtu wa Mungu unasikia siku ya leo, uwe mwaminifu kwa mambo madogo, uwe mwaminifu kwa mambo makubwa. Unapokuwa mwaminifu kwa mambo madogo na makubwa, Mungu atakutetea wakati wa shida, atakutetea wakati wa magonjwa, atakutetea wakati wa majaribu, atakutetea kila tupo leo, kwa sababu wewe ni mwaminifu kila tupo leo. Ninakusihi mtu wa Mungu uwe mwaminifu. Kama unatamani kuwa na baraka tele, basi uwe mwaminifu kila tupo leo. Lakini ukikosa uaminifu, hautapata baraka zitokazo mbinguni. Tuangalie maandiko mengine, tuangalie kuhusu Danieli. Danieli alikuwa ni mwaminifu. Danieli sura ya 6 na mstari wa 4. Danieli sura ya 6 na mstari wa 4 anasema hivi. Danieli sura ya 6 na mstari wa 4 anasema, basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Unaona, tunamuona huyu Daniel. Daniel alikuwa ni mwaminifu kwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Hata walipotafuta ili wapate kosa, lakini hawakupata kosa lolote lile. Alikuwa ni mwaminifu Danieli. Ninakusihi mtu wa Mungu, ninatamani siku ya leo wainuke wakina Danieli waaminifu. Watakapoinuka wakina Danieli ambao ni waaminifu, watafanya mambo makubwa zaidi na zaidi. Utafanya mambo makubwa, nitafanya mambo makubwa katika utumishi wetu. Tunapomtumikia Mungu aliyeumba mbingu na nchi, tuonyeshe uaminifu kila tupo leo. Unapokuwa unamtumikia Mungu, uonyeshe uaminifu. Unapokuwa kwenye biashara, uonyeshe uaminifu. Unapokuwa kazini kwako, uonyeshe uaminifu. Huwa natoa mfano mara kwa mara, kila nchi nafikiri inakuwa na rais au inakuwa na mtawala, na yule mtawala huwa anaunda serikali, anaunda baraza la mawaziri. Sasa Anapokuwa ameunda baraza la mawaziri au anapokuwa amechagua mawaziri, maana yake amewaamini. Lakini sasa unakuta wanakosa uaminifu, wanakosa uadilifu, wanakuwa wako tayari kuiba fedha. Unakuta sasa rais anapata changamoto nyingine tena kuwabadilisha, awapeleke huku na awapeleke huku. Unapoona anavunja na kuvunja ni kwa sababu mawaziri wamekosa uaminifu. Kwa hiyo somo hili la uaminifu ni muhimu sana kwa watu wote, hata watawala, hata watu ambao wana madaraka waonyeshe uaminifu sehemu mbalimbali. Unapokuwa labda ni waziri, uonyeshe uaminifu. Unapoonyesha uaminifu, basi na Mungu mwenyewe atakupenda, atakulinda, atakupigania kila itwapo leo. Ninakusihi mtu wa Mungu, msikilizaji wangu, popote pale ulipo duniani, onyesha uaminifu. Huyu Danieli alikuwa ni mwaminifu, ndio maana hakuogopa lolote lile, kwa sababu alikuwa anajua anamwabudu Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Alikuwa ni mwaminifu kwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Ndio maana hakuogopa lolote lile, hakukubali kusujudia sanamu aliyoweka Dario, akasema liwalo liwe. Na Danieli alikuwa ni muombaji, akawa anaomba mara tatu kwa siku. Ndipo akapeleleza, wakakuta amefungua madirisha, wakakuta naomba kwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Wakamkamata, walipomkamata wakamweka ndani ya simba. Alipoingia mle ndani ya simba, kwa sababu alikuwa ni mwaminifu, Biblia inasema kwamba alicheza cheza na simba. Alikuwa ni mwaminifu, akakuogopa lolote lile. Unapokuwa ni mwaminifu, hautaogopa lolote lile, kwa sababu una uaminifu. Ninakusihi mtu wa Mungu, uwe mwaminifu kila itwapo leo. Unapokuwa uwe mwaminifu katika nchi yako, uwe mwaminifu popote pale unapokanyaga. Kuna watu ambao labda ni Watanzania, wanapoenda nchi zingine, kwa sababu hawana uaminifu, wako tayari kufanya mambo ambayo si mazuri kwa sababu si uaminifu. Ninawasihi watu wa Mungu, popote pale ulipo, hata ukisafiri kwenda nchi nyingine, onyesha uaminifu. Unapokuwa nchini kwako, onyesha uaminifu. Unapokuwa kazini kwako, onyesha uaminifu. Unapokuwa kwenye ibada, onyesha uaminifu. Unapokuwa popote pale, onyesha uaminifu. Uwe na uaminifu. Kama hauna uaminifu kuanzia sasa, nitaenda kuomba ili Mungu akujalie kuwa na uaminifu. Somo la uaminifu ni somo nzuri sana. Ninatamani kila mmoja awe mwaminifu anapolala, anapoamka, popote pale awe mwaminifu. Ashukuriwe Mungu, tangu nimeokoka nilimuomba Mungu anijalie roho ya uaminifu, na Mungu kweli anisaidia, ninakuwa mwaminifu kila itwapo leo. Ninatamani ule uaminifu alionijalia Mungu aliyeumba mbingu na nchi, na wewe akujalie kuwa na uaminifu kila itwapo leo. Ninakusihi mtu wa Mungu, popote pale ulipo, kama umekosa uaminifu, basi endelea kumwomba Mungu aliyeumba mbingu na nchi akujalie roho ya uaminifu. Kwa hiyo somo la uaminifu au mhubiri wa uaminifu ninalipenda sana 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 sana. Ninapofundisha ninatamani kila mmoja awe na roho ya uaminifu. Unapokuwa na roho ya uaminifu, hata kazini kwako, kwa mabosi wako, utaonyesha uaminifu. Hautategea kama bosi wako au kazini wamesema kwamba wafanyakazi wafike saa 2, wewe utafika saa 2 kwa sababu una roho ya uaminifu. Lakini wamesema saa 2, wewe unafika saa 3, maana yake umekosa uaminifu. Ninakusihi mtu wa Mungu, hauko namna hiyo ambao unasikiza siku ya leo. Kama uko namna hiyo, unamkosea Mungu anaye mbingu na nchi, kwa sababu sio mwaminifu kazini kwako, sio mwaminifu kwenye muda, sio mwaminifu sehemu mbalimbali. Ninakusihi uwe mwaminifu kuanzia sasa na kuendelea. Au baba unasikia siku ya leo, je, ni mwaminifu kwa mke wako? Mama unasikia siku ya leo, wewe ni mwaminifu kwa mume wako? Kama ni mwaminifu kwa mume wako, basi endelea namna hiyo. Kama baba wewe ni mwaminifu kwa mke wako, endelea namna hiyo, umpendeze Mungu anaye mbingu na nchi, kwa sababu siku ile uliapa mbele za Mungu na mbele za wanadamu, na Mungu alikuwepo pale pale. Biblia inasema kwamba alipo wawili au watatu, Mungu yuko katikati yao, na Mungu alikuwepo wakati ule unaapa. Ninakusihi mtu wa Mungu, onyesha roho ya uaminifu kila itwapo leo. Tumesoma Mithali sura 28 na mstari wa 20, anasema kwamba mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele, lakini afanya haraka kuwa tajiri hakosi ataadhibiwa. Tumeona kuhusu habari za Danieli walipopeleleza wale mawaziri ili wapate kosa la kumshtaki, lakini Kosa kwa sababu alikuwa ni mwaminifu mbele za Mungu, alikuwa ni mwaminifu, alikuwa anampenda Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Ninawasihi watu wa Mungu, ninakusihi mtu wa Mungu anasikia siku ya leo, popote pale ulipo, uko nchi gani, uko mji gani, uko wapi, ninakusihi mtu wa Mungu uonyeshe uaminifu. Kuna watu ambao wakifika mjini, labda wamefika mjini, labda ametoka kijijini, anapotoka mjini labda kusalimia huko kijijini, anajiona kama yeye ni yeye, kwa sababu amevarishwa roho ambayo sio nzuri, anakuwa sio mwaminifu, anajiona yeye ni yeye. Ninakusihi mtu wa Mungu ambaye unasikia siku ya leo, unayesikia siku ya leo, onyesha roho ya uaminifu. Ujumbe wa leo umekuja kwako, uwe mwaminifu kila itwapo leo, kazini kwako, sehemu popote pale, uwe mwaminifu. Utakapoonyesha uaminifu, ninakuambia siku ya leo Mungu atashusha baraka maishani mwako. Hauna baraka kwa sababu hauna uaminifu. Umekuwa ni mwizi, umekuwa ni mdokozi. Kuna watumishi ambao wanasema kwamba ni waaminifu, wanaenda mbinguni, lakini wanapokuwa labda wameagiza misaada huko nje, inakuja, inapokuja hawafanyi kama vile walivyokuwa wameagiza. Labda waliagiza ili ile misaada inapokuja basi iwafikie walengwa, labda wajane na yatima. Sasa baada ya kufika ili ifike kwa walengwa, zile fedha zinaenda mifukoni mwao, wanaona labda magari au wanajenga majengo ya mbalimbali, wanajenga majumba ya kwao wenyewe. Maana yake wamekosa uaminifu, na wanaposimama madhabahuni wanajiona kama ni watakatifu, wanasema wana mbinguni. Ninakusihi mtu wa Mungu, unaenda mbingu ya nani? Kwa sababu umekosa uaminifu. Mtumishi wa Mungu unayesikiza siku ya leo, ninakusihi siku ya leo uonyeshe uaminifu kwa Mungu, uonyeshe uaminifu kila itwapo leo. Na taifa ikiwa na watu ambao ni waaminifu, taifa itakuwa ni baraka na baraka na baraka. Ninakusihi mtu wa Mungu popote pale ulipo, uonyeshe uaminifu. Unapoonyesha uaminifu, tutampeleza Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Kila itwapo leo, ninakutamani wewe mama, nasikia siku ya leo, uonyeshe roho ya uaminifu. Baba, nasikia siku ya leo, uonyeshe roho ya uaminifu. Kijana, nasikia siku ya leo, uonyeshe uaminifu. Binti, nasikia siku ya leo, uonyeshe uaminifu. Kijana unayesikia siku ya leo, kama unasema ni mwaminifu, mbona huwatii wazazi wako? Wanavyokuwa wanakuelekeza wewe unakaidi, umekosa uaminifu kwa wazazi wako. Ninakusihi mtu wa Mungu, kama ni kijana unasikia siku ya leo, wewe ni kijana una wazazi, waheshimu wazazi wako, uonyeshe uaminifu kwa wazazi wako kila itwapo leo. Yale wanayokuongoza wewe yatii. Unapokuwa yatii, maana yake umeonyesha roho ya uaminifu, lakini usipotii, maana yake umekaidi, hauwezi ukapata baraka. Na Biblia inasema kwamba enyi watoto watii wazazi wenu, yaani watoto watii wazazi wao ndio ahadi, upate ahadi, upate heri. Unapata heri kwa sababu unaheshimu wazazi, baba na mama. Lakini usipoheshimu baba na mama, hauwezi ukapata heri. Utafanya biashara, utafanya kazi, unaweza ukapata pesa, lakini pesa haionekani kwa sababu ulikosa uaminifu kwa baba na mama, ulikosa uaminifu kwa wazazi. Ninakusihi mtu wa Mungu, onyesha uaminifu kila tupo leo, popote pale unapokuwepo, onyesha uaminifu. Ujumbe wa leo umekuja kwako, uwe mwaminifu kila itwapo leo. Tunapoonyesha uaminifu kila itwapo leo, tutampeleza Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Ninakusihi mtu wa Mungu popote pale ulipo, onyesha uaminifu. Ujumbe umekuja siku ya leo kwako. Kama huna roho ya uaminifu, basi kuanzia sasa mwambie Mungu akusaidie roho ya uaminifu. Sasa naenda kuomba ili Mungu ashushe roho ya uaminifu kwa wewe ambao unasikiliza, ambao umenifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, jina lenye uweza, lenye ukuu na mamlaka, nimenena neno lako siku ya leo. Baba, jalia msikilizaji wangu popote pale alipo, ukamjalie roho ya uaminifu popote pale alipo, kazini kwake, kwenye biashara, kwa shughuli yoyote anayoifanya, akawe mwaminifu. Kama ni mwanaume, awe mwaminifu kwa mke wake. Kama ni mwanamke ameolewa, awe mwaminifu kwa mume wake. Ukaonekane Bwana mabwana. Tumesoma Biblia ile Mithali sura 28 sura 20, mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele, lakini afanya haraka kuwa tajiri hakosa ataadhibiwa. Baba, tusaidie, saidia msikilizaji wangu popote pale alipo, nisaidie Bwana mabwana, bila wewe siwezi lolote lile, bila wewe hawezi lolote lile. Msaidie Bwana mabwana, mjalie Bwana mabwana, shusha roho ya uaminifu makanisani, shusha roho ya uaminifu kwa watumishi na mbalimbali, waangaza kila namna. Baba, uweza ukaonekane kwa namna sokela, tamaraki Bwana mabwana, tenda maajabu yako, tenda ishara zako katika jina la Yesu Kristo Nazareti, nimeomba nikiamini unaenda kuonekana Bwana wa Bwana, ukitujalia roho ya uaminifu, shusha roho ya uaminifu kwa kila mmoja ambaye amesikia siku ya leo. Onekana Bwana wa Bwana, tamaraki Bwana wa Bwana, tenda maajabu Bwana wa Bwana. Nimeomba nikiamini unaenda kutenda, unaenda kutimiza, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki, Mungu awapiganie popote pale mlipo. Aliyewaletea ujumbe ambao unasema kwamba kuwa mwaminifu ni si mwingine bali ni mnyenyekevu, Pastor Jackson Zakayo Nchimbigili ambaye inapatikana Tungi, Kigamboni, Dar es Salaam, Tanzania. Nimeokoka na mpenda Yesu Kristo. Ninawapenda sana sana sana. Namba yangu ya simu kwa mawasiliano, labda una swali au una neno au unahitaji ushauri wowote ule, au labda Mungu amezungumza na wewe kwa ajili ya kusupport huduma nilionayo, sio na mambo mengi ya kufanya, basi unaweza kutumia namba hii ifuatayo. Unaanza na jumlisha 255 754 57 28 36. Mungu awabariki, Mungu apiganie, Mungu atetee, Mungu atie nguvu. Shalom, shalom, shalom. Amen, amen, amen.